Chama cha
Kwa nini unapenda kunifuatilia misili ya kivuli changu?
Hivi ni nani anayekufuatilia misiri ya kivuli chako? Mwanaume kama wewe, mwanaume mwenye moyo wa kike, kwa muonekano wa kawaida unaonekana ni mwanaume shupavu sana, lakini kumbe ni mwanaume ulio na roho ya kike na moyo wa kike.
Kuna muda ukimya nao ni jibu, lakini ukiendelea kufosi utalipata jibu lenyewe. Naomba ukae mbali na mimi.
Kwa ukimya upi? Kwa ukimya upi sasa? Eh? Afu kitu usichojua, mimi sikufuatilii wewe, bali wewe ndio unanifuatilia mimi.
Sina muda wa kupoteza kupiga kelele na mpumbavu kama wewe, mlafi wa madaraka. Utofauti wangu mimi na wewe huwa mimi sikurupuki, natumia akili.
Nyamaza mpumbavu wewe! Nimechoka kusikia kelele zako zisizo na maana masikioni kwangu. Ulichokifanya kama utakirudia tena, basi amini sitokuacha salama.
Yote ni sawa, ila una uwezo wa kufunga mdomo wangu, na endapo utajaribu kumgusa Mboni, sitokuacha. Nitakuteketeza kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na hakuna mkuu hata mmoja atakayeweza kuingilia.
Sawa, lakini kaa ukijua nitafanya juu chini, iwe mvua iwe jua, mpaka nitapohakikisha Mboni nimemtia katika mikono yangu na nikampeleka kwa wakuu kama sadaka ya wafu. Afu nitafanya juu chini ili nikuteketeze.
जितना प्यार चमा मेरा तेरा तेरा मेरा चमा।
Hili ni kosa lingine alilolifanya Njunju. Tusipokuwa makini, utawala utazidi humu ndani.
Katika chama chetu viongozi wengi sana, lakini kwa nini wakiteuliwa wanashindwa kuwasimamia hawa viumbe mpaka wanafanya makosa?
Ni sawa mkuu, ndio maana nikakuita kutoka kwenye makazi yako ili uje unisaidie.
Kiukweli hili nalo ni tatizo, kuangamiza watu bila makosa. Maana hizi nafsi ni ishara mbaya sana kutolewa kama sadaka, na tukisema tumteketeze bila agizo kuu tutapotea wote.
Sasa hii nafsi tuifanyeje? Tuiite duniani au tuiache humu ndani?
Sio rahisi kumrudisha mfu duniani, maana wamekishamzika, hatuna budi kumuita na kumwacha abaki kama mfu humu ndani, japo kutokana na vikwazo vingi.
Kiukweli hawa vijana wananipa wakati mgumu sana kutokana na hichi cheo nilichopewa. Sasa basi, tumuite ili arudi awe kuwa mfu.
Haya ndio makazi yako ya milele.
Karama, nimechoka. Ukweli ni kwamba nashindwa kujizuia kukaa mbali na wewe. Huo ndio ukweli nakwambia.
Ni kwa nini unashika mwili wangu bila ridhaa yangu?
Ukweli ni kwamba ni mapigo yangu ya moyo ndio yamenipelekea kukumbatia. Nahisi ni kwamba ni ukubwa wa hisia zangu kwako.
Sijakuelewa. Ni hisia gani hasa unazozizungumzia wewe ambazo unashindwa kuzielewa?
Ni wazi kwamba unaelewa ni hisia gani ninazozizungumzia. Karama, mimi ni mwanamke, nimeumbwa na haya, uso wangu una aibu. Napata na aibu kukuambia kwamba nakupenda sana Karama, na
Na nini? Ni upendo gani ambao unaozungumzia? Maana mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Maana kama ni upendo, mimi naamini mimi na wewe tunapendana. Na nishakuonyesha upendo mwingi tu. Na unanionyesha upendo. Sasa unahitaji upendo gani tena zaidi ya huo?
ukweli ni kwamba pindi napokuwa karibu na wewe, moyo wangu unakuwa na furaha na amani, na ninakuwa na tabasamu muda wote pindi pale ninapokuona.
Ni sawa kwa unayozungumza. Lakini kiukweli mimi kwa sasa hivi sina muda wa kuingia katika mahusiano. Na wala sihitaji kuwa na mahusiano. Naangalia kazi iliyoko mbele yangu ni kiasi gani naweza kuikabili, lakini sio mapenzi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hunipendi na wala hunihitaji? Na kwamba usifanye hivyo Karama, unaniumiza kwa majibu yako hayo mabaya. Kumbuka nimejisacrifice maisha yangu kwa ajili yako.
Moyo wa mtu ni kichaka, tena wenye siri nzito, na hakuna awezaye kutambua isipokuwa yule aliyobeba moyo. Kiukweli najua unazitambua hisia zako, na mimi nautambua moyo wangu, ila kwa sasa naomba uniache.
Sawa, nimekuelewa kwa mafumbo yako uliyoongea. Sina cha kufanya kingine. Asante, nashukuru sana.
Hivi wewe kunguru, yaani wewe ndio unasubutu kuniadhibu mimi? Nimekaa najua mkuu ndo anayeniadhibu, kumbe ni mpumbavu kama wewe. Ina maana kuja siku mbili tu tayari ushapewa nguvu. Mkuu hajaona watu wote humu ndani, amekuona wewe ndo kukabidhi nguvu. Hata mavazi yenyewe hujakabidhiwa, afu nguvu ushakabidhiwa wewe.
Sema nini wanangu? Yaani muone ile jiji wanangu ile, lazima ni mtu uwe na akili nyingi sana kwenye kutafuta hela yani. Yaani lazima uende speed, afu lazima uwe na akili nyingi kinoma noma.
Oya, hiyo kweli sana mwanangu. Unajua kwa sababu gani? Mimi kipindi nimeingia kwenye hili jiji, oya nimepigika kinyama wanangu. Oya nimepitia misoto sio poa. Sema nilivyoingia tu kwenye masuala ya kuuza roho. Oya mbona kila kitu shega? Hai, kila kitu fresh.
Beach boy. Unajua kwa sababu gani pia mwanangu? Mbona hata pale mimi maskani kwangu kijiweni kwangu pale. Sometimes niko pale kuna watoto kibao nataka niwang'ate, sometimes niwashawishi, niingie nao katika chama, lakini unakuta washua wanakuja pale wanaona kama vile labda mimi nina ziki au kama labda mimi sio maskini labda nina njaa hivi, kumbe mimi nawachola tu unajua, kwa sababu sehemu ambazo naingia mimi hamna mshamba yote pale anaweza kaingia mazingira yale pale. Yaani hakuna anaweza kuingia wala kutia mguu wake sehemu yote ninapotimba mimi. Yeah.
Oya Bashiru. Vipi kicheu wangu, mbona sikuelewi? Eh? Maana yani upo hapa kama haupo yani. Si tunaongea hakuna hata kimoja una support. Kwani shida nini mwanetu?
Sema nini mwamba, mimi na wazumu tu. Tukiachana yote tafuteni pesa. Maana kazi tunayoifanya siku tukiisha jela hakuna kitu kitakachoweza kutusaidia zaidi ya pesa zetu. Kwa hiyo tujimeki wanangu. Tujimeki.
Bushiri, Bushiri, Bushiri. Ukisema hivyo unakosea kisha wangu unajua. Wewe sasa hivi mliokuwa nao unataka umeki pesa, pesa hizo unaweza kutumia na nani sasa hivi? Una mke, una mtoto, mama yuko shamba huko sometimes mpaka akitaka kumtumia hela lazima kupiga na simu aanze kuvutana kwa manati. Wewe sasa hivi unataka zako vibunda vyako, unatafuta bibi yako moja kali, unachukua nini? Unaweka ndani, unazingatia, unatia vibunda, unatoka nayo viwanja mix mpaka kupanda juu ya meza. Unaishi kibalia mwanangu. Wewe unasemaje kisha wangu? Hivyo mboi.
Idea si ndio hii hapo. Oya, mimi kwenye masuala sio ya kusupport, sio ni wasupport wana, sio nini. Oya, mimi huko sipo kabisa. Hata ukiniletea habari sio za kumeki pesa eti ni meki pesa ni save pesa. Oya, hicho kitu sifikirii. Eh? Aya, tuachilie masuala ya kwenda jela. Oya, ujue kuna watu wana familia zao unajua. Kuna watu wana hela zao, kuna watu wana familia zao nzuri kali nini, lakini juzi tu wakiwa kwenye harakati zao za utafutaji kitu kimemwagikia wa. Afu nataka kusema nini?
No, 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 no. Usizungumzie hilo swala Kariakoo kabisa. Kiukweli imeniumiza sana moyoni. Oya, kuna watu wamekufa pale. Wana pesa. Kuna mapiskali wamekufa pale. Sio poa, kufa kupo wanangu. Kwa hiyo tujimeki.
Masomo hayo maswala. Wewe nikishafikiraga tu maswala ni tamba mazingira kumekila mimi wagastaki. Maana nikipata vibunda vyangu nishapiga maisha zangu nachukua na naanza kula bata, yani sitaki kelele yani. Yani sitaki kisuka na pressure lolo juu kama nakula tambi ambao mimi sitaki wanangu. Ndio iko hivyo. Bwana nifanye fanya mambo yangu tu bali. Nige nammikia nani mwanangu?
Kula bata, kula bata kujitanua kwenye yani issue ngumu ngumu hizo.
Oa vipi harakati?
Nimekusubiri sana lakini naona unachelewa, ila naomba mi nifunge nitangulie, utanikuta nyumbani.
Ah. Basi swala kwa sababu kuna sehemu nipo hivi. Kuna issue mara moja namalizia hapa narudi home hapo.
Sawa ndugu, haina shida. Kwa hiyo leo tunakula nini ili nikifika tu nyumbani nipike fasta?
Ah. Achana na masuala ya kupika mboi bwana. Wewe sikiliza. Wewe nenda hapo mtaani hapo, angalia kefu yote ambayo iko karibu yako hapo, pita, chukua msosi fanya ule yani. Achana na masuala ya kupika bwana.
Lakini kaka, huoni kama hayo ni matumizi mabaya ya pesa?
Matumizi mabovu ya pesa. Kwani pesa natafuta mimi au natafuta wewe balia? Sikiliza mwanangu. Mimi si nimekupa maelekezo. Basi fuata ninachokuambia mimi yani. Masuala ya kupika hayo achana nayo.
Hii mwenzetu unamzuia shemu asipike. Wakati mimi natafuta mama mtu wa kunipikia, maana chakula cha umu sio poa.
Ah, mtu wapi mwanangu? Kuna beach boy mmoja hivi. Alikuja pale kijiweni kwangu naposhona shona viatu pale napozugia pale. Kaja pale maskani nini kalialia, suka toka zake chaka huko mimi nimemchukua napoa naye maskani pale. Kwa niko naye kama janja langu pale maskani kwangu.
Oya.
Chama cha wafu, hiki chama cha wafu, chama cha